Mtangani, mimi najua hapa mliopo mna ushawishi kwenye taasisi zenu hizi, mna ushawishi kwa Mtangani kote. Mhakikishe tunapata kura za ndio na chama chetu kinachaguliwa. La mwisho kwa upande wangu, na wasisitiza tena, endeleeni kudumisha amani, umoja na mshikamano wa nchi yetu. Dumisheni amani, umoja na mshikamano wa nchi yetu. Hakuna mtu anayekutakia kheri wewe kama hakupendelei kuwa na amani. Unanielewa wazee? Hakuna mtu anayekutakia kheri kama hakupendelei kuwa na amani. Lazima kwanza uwe na amani. Hayo mengine yatafuata baadaye. Lakini pimeni, pimeni haya ambayo tumeyasema sisi, na najua na wenzetu watakuja. Kuna mwingine anaweza akasema angalieni ana uwezo wa kutekeleza. Mnanielewa? Pimeni hayo ambao watakuja kuyasema wenzetu, angalieni wanao uwezo wa kuyatekeleza. Sawa? Maana mwingine atakuja sema bwana, mimi nitajenga barabara hii nitaivunja yote, nitajenga nyingine, ukitembea unatembea angani, atakuwa ataweza? Si ndivyo? Maana maneno hayalipiwi kodi. Atakuja kusema. Na bahati njema sana wengine walishapita kwenye maeneo haya. Wapimeni kwa utendaji wao, msiwapime kwa sura zao. Wapimeni kwa utendaji wao, wakati wao walifanya nini? Juzi nilikuwa nawaambia watu pale Mwambe, Mheshimiwa Hija wakati huo alikuwa chama chengine, lakini alikuja ofisini kwangu na mimi nikiwa Chama cha Mapinduzi, akasema kwa hili naungana na maendeleo kwa ajili ya wananchi hao. Hakuangalia chama, aliangalia maslahi ya wananchi wake. Ndugu zangu, kuna watu watapita kulisha watu sumu tu. Unajua bwana, mwaka huu ndio mwaka wa maamuzi, mwaka huu tutafanya. Usije ukaingia kwenye jambo la kuvunja sheria. Kina mama, mnanisikia? Waambieni watoto wetu, waambieni vijana wetu, ikifika tarehe 29 waende wakapige kura, warudi nyumbani, wakae waendelee na shughuli zao. Yule ambaye amewekwa kwenye utaratibu ataendelea na utaratibu. Yule ambaye hayuko kwenye utaratibu arudi nyumbani afanye shughuli zake. Hali kadhalika na kina mama hivyo hivyo. Ukienda ukilitafuta utalipata. Sheikh Awad, ukilitafuta utalipata, maana watu wana kazi zao. Wewe mtu uko tayari aje kuharibia kazi yako? Uko tayari? Hamko tayari? Sasa kama huko tayari, usiharibu kazi za watu. Kila mmoja ana kazi yake. Hao wanaokuambieni hivyo, wengine wanakuambia bwana, na wengine wanatukana sasa, huyu afai, huyu mwizi, huyu hivi. Lakini sasa wewe unajiuliza, mbona na wewe umo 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 hutoki? Au sivyo bwana? Maana wewe mbona na wewe ungetoka kwanza ukakaa mbali ukisema mimi msafi, au sivyo? Alafu ukasema hawa wizi. Lakini mbona tuko pamoja shekhe? Na wewe umo, halafu wewe unapita ke mara hii nini shekhe? Hatupendi kuyasema haya. Wengine walishashika nafasi kubwa serikalini humu kwa miaka mingi. Sawa? Kwa miaka mingi. Leo unakuja kutaka kuvunja amani ya nchi kwa ajili ya wananchi hawa wanyonge. Hatutakubali. Tusibabaishwe. Duniani kote, duniani kote kitu muhimu ni amani.